Juzi kuna mtoto aliiba laptop hapa kwangu na akaniandikia fanya kile unachotaka, na alikuwa mtendakazi. Hawa wanamjua. Ilinichoma kama mchungaji, nikamwachia Mungu. Fanya kile unachotaka. Nikauliza hata yule technician, nilimuuliza technician, ni yule ambaye ulikuwa naye hapa ndiye ananiandikia hii? Akacheka tu. Niliyekuwa namlipa mshahara. Do what you can do kwa kizungu. Nimeenda. Lakini nilipomwachia Mungu, baadaye akaanza kuandika message, baba nimechoka, baba nimechoka, nateseka, nateseka. Do you know he went even mpaka Nairobi, mpaka Mombasa, mpaka Tanzania. Lakini akaandika message, nimechoka, nateseka, nateseka. Ghafla nikapata amekuja hapa. Si ulimwona akipiga magoti madhabahuni? Sasa saa zile unaenda kwa chief kuanza mashtaka, Mungu hayuko. Na vita si vyake sasa. Lakini ukimwachia ataifanya perfectly hata saa hii. Hivyo ndio Mungu wetu anafanya kazi. Aliyeokoka, hata kama mtu anakutukana, please chunga mdomo yako. Bararararara, utaharibu huduma, utaharibu utumishi wako, utaharibu wokovu wako. Na ndio lengo lao. Na ndio lengo lao. Uongee pap, wapate kauzi tu. Tulisema huyu hajaokoka, si unaona hajaokoka? Hajaokoka, si unaona? Lakini leo naomba mbarikiwe hapa nyote. Hata kama ulitendewa mabaya, mabaya rudie wenyewe na nyota ing'ae. Hapo ndio nakwambia kuna gharama katika uokovu. Kuna gharama katika uokovu. Uokovu ni gharama, na mimi sidanganyi mtu. Uokovu ni gharama, na huduma kubeba ni gharama, ndoa ni gharama. Formula ya marriage iko, usipofuata ndoa inakushinda. Formula ya huduma iko, usipofuata hiyo formula Mungu anakuacha. Formula ya uokovu. Formula ya biashara iko, heshimu pesa ya biashara, wacha usherati, wacha pombe. Vitu viwili zinapeleka pesa ya biashara mpaka unabaki na bakra, pombe na usherati. Dakika ngapi biashara imeisha. Heshimu pesa ya biashara. Wewe ni mama uko kwa duka, lakini ukiona ko come, ball come, come, soda baridi come, biscuit come, mkate lete, donut, mama dano, dona, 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 ushaita. Ukiona njugu moto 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 njugu wataka. Yaani ikifika jioni umekula 720 pieces of money. Na unauza vitu mali ndogo ndogo. Wewe mshahara yako ni ngapi? Na unalipa rent. Heshimu pesa ya biashara. Kinachofanya mchungaji anainuka, heshimu sadaka. Sadaka sio pesa, sadaka ni shida zenu. Kama kuna mtu atatoa sadaka kwa raha zake ni wachache. Si ni kweli? Unapoitoa kuna kitu unaandika kwa kabahasha. Mungu anataka mtoto kijana, nataka watoto wangu wabarikiwe, nataka niende Qatar, naomba bwanangu anitafute. Kuna kitu unaandika, si ndio? So sadaka yako imebeba shida yako, na hizo shida nikinunua tiles hizi za milioni kama ngapi, 3 ama milioni 2, zirudi kwa kazi ya Mungu. Kama nakula kwa nyumba ni kidogo tu, but most of that tithe namregesha Yesu mwenyewe abebe hiyo mzigo. That is why watoto, nyumba za wachungaji zinaharibika mapema sana, because wachungaji wakipata sadaka wameona biashara. Lakini nyumba ya Mungu, oh.
Ya tatu, Pastor.
Sio salama, nitangulie Yesu. Hosana, nitangulie Bwana. Adonai, nitangulie Bwana. Hosana, nitangulie Yesu. Jehova, nitangulie Bwana. Barabara sio salama, nitangulie Yesu. Nikajizuia, nikanyamaza tu, nikasema ikae tu. Amen. Nikaenda hapo nikaomba, nikatoka. Endelea.
Pasta, ya tatu, kuna shamba nilianza
Nimekujibu. Tulianza na swali la
nilianza na
unaona mbele baraka na inachelewa. Nikakwambia huwezi saidia Mungu, relax. Tumia hiyo. Huwezi saidia Mungu, relax. Ya pili ukasema
Ya pili nikakuuliza kama ikiwa mtu ameharibu vitu zako, ukimuuliza na kuambia sikulipi, fanya kile unataka ama enda unishtaki.
uende kwa chifu ama uache. Nikakwambia ukienda kwa chifu Mungu hayuko, ukimwachia atafanya perfectly. Ya tatu
Ya tatu sasa Pastor, naomba kuna shamba nilikuwa nimeanza kununua na tulikuwa tumelipa 1.6 one eka moja. Wakati ugonjwa wa mtoto ulianza, tulilemewa. Hao hawatakubali hata nilime hiyo shamba, bado wanalima, wanataka nikimaliza yote tulipe, ndio hata kulima nilime. Wameshikilia hiyo shamba yangu. So nataka uniombee wanikubalie hata kulima. Nilikuwa nataka kujenga huko penye naishi hakuna shamba, ni nyumba tu. Haya, ingine tena Pastor, kuna yenye nilikuwa nimeuza kwa ajili ya ugonjwa yenye nilikuwa tumenunua kwa ajili ya ugonjwa ya huyo mtoto. Sasa hiyo nilipouza nikatumia pesa. Sasa title deed yake mwenye niliuzia ni tajiri mwenye ako na shule, lakini kwa sababu ya hii ugonjwa nilikuwa nimempea bwanangu title, alikuwa ananiwekea. Sasa nilipokuwa na ugonjwa nililemewa sana, akanikopesha 200,000. Sasa nimelemewa kumlipa, anikatalia title deed yangu, ananiambia atanifunga. Pia yule tajiri anataka nipee title pia, na yeye ananiambia atanifunga. Sasa pastor, nilikuwa naomba
ni kukuombea tu upate pesa umregeshe yule akupe title deed yako, alafu uende usaidie yule mtajiri pia apate sehemu yake. Sio ndio njia? Si ubarikiwe leo na upate pesa tu,
Amen, Pastor.
because sitamani tupite shortcut. Kama yule tajiri anataka title deed, Mungu akubariki uregeshe yule pesa zake. Ukilemewa sana, ushare na huyu ambaye anataka title deed, hiyo issue uko nayo. Mwambie nataka nikupe title deed, lakini kuna mtu alishikilia, niko na pesa yake alinikopesha.
Tayari nilimwelezea.
Lakini kama he is not willing to help you on that, wacha Mungu akubariki tu.
Amen, Pastor.
Upate pesa, uchukue title deed yako, yule atoe yake, ubaki na yako kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Babangu, umetoka wapi? Karibu sana.